بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaanza kitabu chetu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya. An-Nasaihu Diniya maana yake nasaha za dini, wal Wasaya Imaniya na wasia za imani, maana yake kuongeza imani na kuitilia nguvu imani. Kitabu hichi ni miongoni mwa vitabu alivyoandika al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanavyuoni wa karne ya 11 takriban. Amezaliwa mwaka 1044 na amesoma kwa mashekhe wengi Hadramaut, lakini shekhe wake mkubwa akiwa ni Al-Habib Umar bin Abdurrahman al-Attas, na amekufa mwaka 1132. Kwa hiyo ana vitabu vingi na kafanya kazi kubwa, pamoja na Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa haoni, lakini katunga vitabu vingi ambayo kila kitabu chake kimebeba ndani yake nasaha na irshadati na mawaidh na mambo muhimu ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bismillahir rahmanir rahim, wala haula wala quwwata, na hakuna ujanja wala nguvu ya kufanya taa wala maasiya illa billahi al-ali al-azim, illa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka, umetakasika wewe au kutakasika ni kwako. La ilma lana, hatuna sisi elimu yoyote, illa ma allamtana, illa kile ulichotuelimisha wewe. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ndio mwenye ilmu na mwenye hikma. Maneno haya waliyasema malaika pale ambapo walipoambiwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, wa mimi hapa ardhi ninamweka khalifa, khalifa wangu badali yangu ambaye atasimamia hapa uadilifu na haki. Kwa hiyo wao wakasema nini? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nuqaddisu bihamdika wa nahnu nusabbihu laka wa nuqaddisu, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyojua nyie. Kisha akasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akafundishwa Nabii Allah Adam majina ya kila kitu. Kisha vikaletwa vitu, wakaitwa wale, semeni na hii inaitwa nini? Wakawa hawajui. Shafahamu. Na akaambiwa mali nani Nabii Allah Adam, haya waambie, ambihum biasmai haulai. Falamma anbahum, alipowatajia sasa wakasema ni subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa hiyo hapa ni kuthibitisha kwa ilmu yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wattaqullah wa yuallimukumullah, na mumche Mwenyezi Mungu na yeye ndo atakuelimisheni. Kwa hiyo katika sharti za kupata ilmu kwa njia nyepesi kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Ukiwa ni mwanafunzi ambaye unamcha Mwenyezi Mungu, unamwogopa Mwenyezi Mungu katika kule kusoma kwako, katika kutalii kwako, katika kila jambo lako, basi utaipata ilmu haraka. Ama ukiwa ni mwanafunzi lakini unafanya na maasi, utajikuta kila siku unasoma vitu vingi lakini hamna kitu. Masaili madogo madogo yanakupita. Kwa nini? Kwa sababu maasi unaweka mbele. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila jinsi ya sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi, Bwana mlezi, alalamin, wa ulimwengu au walimwengu. Alhamdu Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango ya peponi ni nane. Milango ya peponi minane. Mwenye kusema alhamdulillah kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu anamfungulia milango yote, aingie atakayotaka. Na hakuna jambo kubwa kama kusema alhamdulillah. La in shakartum la azidannakum, ila wewe ukizidisha alhamdulillah neema inazidi. Ushafahamu? Na kwa hiyo inatakiwa mtu awe na uradi japo kila siku apate alhamdulillah kiasi fulani, na ndio maana baada ya kila sala hapa tuna subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Lakini na wewe ujijalie katika nyiradi zako uwe na alhamdulillah nyingi, kwa sababu ya alhamdulillah yako pia nataka alhamdulillah. Hiyo wewe kusema alhamdulillah ya Rab ni taufiki ya nani? Si ya Mwenyezi Mungu. Sasa unabidi ulete alhamdulillah nyingine kwa ajili ya alhamdulillah, na alhamdulillah hiyo pia nataka nini? Alhamdulillah hivyo. Kwa hiyo utakuwa humalizi wewe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuelimisha kwa kuanza mwanzo wa Qur'ani peke yake, alhamdulillahi rabbil alamin, ni kuonyesha kuwa kila kitu, kila jinsi ya sifa iliyokuwa imekamilika, shukrani zote ni za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, ambaye jaala da'wata ila alhuda, ambaye amejalia kulingania uongofu, wadalalata ala alkhair, na kujulishana khairi. Adalala ala alkhair, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kumjulisha mtu khairi anakuwa kama nini? Amefanya. Na ndo maana yule mwalimu wako alikusomesha alifu, yule tokea alipokusomesha alifu ukaijua alifu mpaka kiyama, yani endelea kupata thawabu. Kila wewe ukitamka alifu yanapata thawabu, hata kama wewe utamchukia, hata kama wewe utaona ah, ni bana yule alinipiga sana, hata kama sasa hivi ukisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, tayari yeye anapata thawabu, kwa sababu hizi herufi zote kafundisha yeye. Sisi tumefahamiana hapo. Wanasihata lilmuslimin, na kuwapa nasaha Waislamu, min afdhalil qurbat, katika aina iliyokuwa bora kabisa ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Qurba ni jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaitwa qurba. Wa arfa'i darajat, na daraja zilizokuwa za juu. Wa ahammi almuhimmat fi din, na ni katika mambo ya muhimu sana katika dini. Kulingania uongofu na kuwajulisha watu kheri ni katika qurba iliyokuwa bora, ni katika daraja iliyokuwa juu, na vile vile ni katika mambo yaliyokuwa muhimu kabisa katika dini. Wadhalika, na hiyo sabilu anbiyaillahi mursalin, kufanya hivyo kulingania watu uongofu na kuwajulisha kheri, anasema hii ni njia ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa auliyai salihin, na mawali wake wema, wal ulamai alamilin, na wale wanavyuoni wenye kufanyia kazi ilmu yao, arrasikhina fil ilmi wal yaqin, waliokuwa wamejikita katika ilmu na yaqini, imani. Wa sallallahu wasallam, na rehma za Mwenyezi Mungu na amani, ala sayyidina, juu ya bwana wetu, wa maulana, na mwenye kutawalia mambo yetu. Maula maana yake mwenye kutawalia mambo yetu, au wali, alwali yule mwenye kutawalia mambo au mwenye kutawaliwa mambo. Muhammad ar-Rasul al-Amin, ambaye ni Muhammad ndio jina lake, ar-Rasul al-Amin, mtume alikuwa mwaminifu, walhabibul makin, na kipenzi aliyomakinika, khatamun nabiyyin, mwisho wa mitume, wa imamil muttaqin, na kiongozi wa wacha Mungu, wa sayyidi sabiqin, na bwana waliotangulia, walahiqin, na watakayokuja, wa ala alihi, na jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, almukhlisin, wenye ikhlasi, as-sadiqin, waliokuwa kweli, wa ala tabi'ina lahum, na wale waliowafuata hao masahaba, biihsanin, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Amma ba'du, ama baada ya bismillahi alhamdulillahi na sala na salamu, faqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika usahihi, hakika ya amal ni kwa nia. Hakuna amali bila nia. Hata kama wale watu wanayosema hakuna nia bwana, hakuna kutia nia, basi wanatia nia. Kule kukusudia kufanya ibada ndo nia. Watu wengi hawafahamu kuna kutia nia na kuna kusema nia, vitu viwili tofauti.
Kutia nia ni kule kukusudia. Sasa na swali ndo nia ile, sasa natawadha ndo nia, kesho nafunga saumu ndo nia. Lakini kuna kutamka nia, usalli fardha dhuhri arba rakaat, hii unaitamka nia. Na kwa nini tunatamka nia? Ili kujikumbusha. Ni nini tadhkir? Kujikumbusha tu, kama mimi sasa nafanya nini. Si tumefahamu hapo? Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika atapata kila mtu malipo yake kwa kadri ya nia yake. Vile ulivyotia nia ndivyo itakavyokuja nini malipo. Mara nyingi hizi sentensi mbili kuna watu wachanganya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in, maana hufikiri kama ni maana moja. La, hii inakwambia kwanza asli ya amali ni nini? Nia. Na huku malipo ya nia nini? Malipo ya amali nini? Nia yako. Si tumefahamiana hapo? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Unaweza kuwa umetoka nyumbani kwako umetia nia unakuja hapa kuswali, lakini umefika hapa katika ile swala yako ikakuingia ria, katika swala yako ikakuingia ujub, katika swala yako ukajionyesha. Haya yote yanaingia katika nia, ilikuwa hakuna mambo hayo. Ndio maana ukaambia ile nia yako ni bora kuliko amali yako. Inaweza amali ikaingia shawaib, lakini nia haingii nini shawaib. Mfahamiana hapa eh? Faman kanat hijratu, basi mwenye kuwa kuhama kwake ila Allahi wa rasulihi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu, basi malipo ya kuhama kwake ila Allahi wa rasulihi, kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu ila dunya, na mwenye kuwa kule kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, akaipata, au imraatin yankihuha, au mwanamke akamuoa, fahijratuhu, basi malipo ya kuhama kwake ila ma hajara ilayhi, kwa kile alichokihamilia, kwa kile alichokifanya nini, alichokusudia. Kwa nini Al-Imam Haddad rahimahullahu ta'ala ameweka hadithi hii ndio iwe ya mwanzo kuanza kitabu chake? Si yeye tu, bali wanavyuoni wengi wakianza vitabu vyao huanza na hadithi hii. Al-Imam Bukhari, Al-Imam Muslim, Al-Imam Nawawi na wengi katika wanavyuoni ambao hupenda hadithi hii kuiweka mwanzo ili kujishtua kuwa na nia njema. Lazima uwe na nia njema. Tunaanza kusoma hichi kitabu, uwe na nia kwa ya Rabbi, natia nia yale yote ambayo ya kujifunza nikayafanyia kazi, basi niyafanyie kazi. Na unaambiwa faida ya kutia nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, tena hadithi yenyewe qudsi, man hamma bihasanati, mwenye kusudia kufanya jema, falam ya'malha falahu hasana, mwenye kusudia kufanya jema hakulifanya apata nini? Jema moja. Fa idha amilaha, na akija akalifanya, falahu ashru hasanati, anapata mema mangapi? 10. Wa idha hamma bisayya, na ukusudia kufanya maovu falam ya'malaha, hakufanya, fala yuktab lahu shay, haandikiwi kitu. Fa in amilaha tuktab lahu sayyi'a wahida. Hii ndio faida ya nia. Na ndio maana Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala alikuwa yeye akigongewa mlango, akienda kufungua mlango anatia nia 1000 ndo anafungua mlango. Nia anazitia. Sasa swala linakuja, nitazijuaje hizi nia? Njia nyepesi kabisa, nia yako kubwa, nafanya hichi jambo kama alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nia aliyotia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naenda darasani kwa nia waliotia maulama kuhudhuria darasa, naenda kusoma kwa nia waliotia masahaba kusoma kwa Mtume, au kwa nia waliotia matabi'i, au kwa nia waliotia Imamu Shafi, hata imamu kamtaja yote unayemtaka. Sisi tumefahamu, na ndio maana sisi hapa mambo yetu mengi tukisoma hapa tunasikia na tunasoma katika nyiradi hapa, ala maana wahu habibana Ali. Yani tunamtaja kwa sababu alikuwa anatia nia nyingi, kila jambo anatia nia hii na nia hii na nia hii na nia hii. Hata walikuwa maulia Allah wakati huo, akiwa mtu ana sadaka yake haendi kutoa yeye. Moja katika mamuridi alikwenda kwa Imam Al-Habib Hassan bin Saleh Al-Bahr akampelekea sadaka yake, bwana, hii naomba sadaka yangu nitolee. Akamwambia, mnamuona huyu ana akili huyu, akili yake. Kwa nini ana akili? Kwa sababu anajua nikimtolea mimi nitamtilia nia nyingi. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo nia ni muhimu sana, na ndio maana unatakiwa kila jambo unalofanya utie nini? Utie nia, usijifanyie tu. Unaingia nyumbani kwako utie nia, unatoka utie nia, unaenda msikitini unatia nia, unakwenda madrasa unatia, kila kitu wetia nia. Hapa tumekuja darasani, basi huko tulipotoka tumetia nia na kwenda kule Litadris, kusomesha, kusoma, kutoa faida. Ndio maana kabla ya darasa tunasoma hapa nawaitu taallum wa ta'lim wa tadhkira wa tadhkir wa naf'a wal intifa wal ifada wal istifada. Zote hizi ni nia. Kwa nini tunazitia? Ili haya mambo yetu yote yawe ni ibada, yawe nini? Ibada. Kwa hiyo muhimu sana nia, na ndio maana Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala na yeye kitabu chake kaweka hadithi hii ili kutushtua, kutuzindua. Jamani, kama kuna mtu ametia nia sio hapa, basi ndio namshtua mie. Si tumefahamiana hapo? Na ndio maana Imam Ghazali rahimahullah ta'ala katika Bidayatul Hidayah, japo ndio tuko katika mwisho mwisho wa kitabu, ameanza kueleza nini kule? Ameanza kueleza aina za wenye kutafuta nini? Ilmu. Akasema kwa aina, kuna wanaotafuta ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna wanaotafuta ilmu kwa sababu ya kupata jaha na mali, na kuna wanaotafuta ilmu kwa sababu ya ushindani. Akasema hawa wawili wote wameangamia, lakini huyu ambaye anatafuta ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio yuko sawa. Sisi tumefahamia. Kwa hiyo hata kusoma kwako, kama unasoma ili ukirudi kwenu kule upate kushindana na wale wanaopinga mambo, au we kazi yako wewe kutoa mahoja, wewe ndio hodari, basi kusoma kwako bure, usisome, bora kaa nyumbani. Sisi tumefahamiana hapo? Ndio maana naambiwa man izdada ilman wa lam yazdad huda lam yazdad min Allahi illa bu'da. Mwenye kuzidi elimu kila siku unaongeza kitabu, unaongeza darasa, leo ilikuwa faslu hii, kesho faslu fulani, faslu fulani, lakini uongofu huzidi, uko vile vile, wewe haubadiliki. Basi wewe huna unachozidi ila kwa Mwenyezi Mungu unazidi kuwa mbali. Ushafahamu? Na ndio maana Imam Ghazali akasema fawailun liljahili haithu lam yata'allam marra, atapata adhabu kali yule mjinga ambaye hakujifundisha, atapata adhabu kali mara moja. Wa wailun lilalimi, na atapata adhabu kali mwenye kusoma. Mshafahamu? Min haithu lam ya'mal bima ta'allam, hakuyafanyia kazi yale aliyosoma alf mara, mara alf. Wewe unayosoma hoja juu yako kubwa zaidi, unasoma alafu unafanya maasi, basi kule kufanya kwako maasi adhabu yake ni mara elfu, kwa sababu umefanya hali ya kufanya nini? Kujua. Yule aliyokuwa hajui kafanya bila nini? Kujua. Kwa hiyo atapata adhabu kwa sababu hakusoma. Wewe utapata adhabu mara elfu kwa sababu umesoma na ukafanyia kazi. Ushafahamu hapo? Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema inna ma yakhsha Allahu min ibadihi alulama, wale wenye kumwogopa hasa Mwenyezi Mungu katika waja wake nani? Wanavyuoni, kwa sababu wanamjua. Sisi tumefahamiana hapo? Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Qalu liman ya Rasulullah, wakauliza masahaba kwa nani? Na hii ni tabia ya kujifunza kwa masahaba, kwa masahaba walikuwa jambo lolote ambao hawafahamu wanauliza, ya Rasulullah, hapo umekusudia nini? Hawakuwa tu wamekaa kama kasuku, kama baadhi ya watu sasa hivi, vile anavyoambiwa ndio hivyo, unafahamu, vile anavyoelekeza yeye yupo tu kama kasuku tu, unachomwimbisha na yeye anatoka pale anaenda kusema la. Ushafahamu bana, lazima uchukue ilmu bil ibra, tena kwa kuifahamu. Hapa imezungumzwa hivi, haya kuna masala adab, adab iko sehemu yake. Unapouliza masala kuhusu Mwenyezi Mungu, kuhusu Mtume, unatakiwa uwe na lugha inayokuwa inafaa ya hishma, eh? Ukauliza maalim au ustadh, hapa kuna hikma gani haya masala yako hivi, hapa kuna hikma gani? Ni suala la adabu. Lakini ukauliza kwa nini Mwenyezi Mungu kasema hivi, wewe bwana huna haki ya kumuuliza. Ushafahamu? La yusalu amma yafalu, haulizwi Mwenyezi Mungu anachofanya. Wewe utaulizwa, yeye haulizwi. Sasa ukitaka kujua mambo hayo, ikiwa ameambatana na Qur'ani na hadithi, uwe na lugha na adabu. Safari moja inasemekana mufti wa hapa Unguja alikuwa akisomesha Mabara huko Iringa, wapi huko alikuwa akisomesha darasa, akazungumza hadithi, kuzungumza hadithi. Katika waliohudhuria, mmoja katika watu wanaopinga pinga mambo akamuuliza shekhe, hii hadithi sanadi yake iko wapi? Hakuuliza kwa kutaka kujua, kauliza kuonyesha yule shekhe ima hajui au ile hadithi haifai. Yule shekhe na katika kuelimisha jamii akamwambia, nenda kamuulize mama yako. Basi ndio jawabu lake. Sisi tumefahamiana. Sasa kuna mambo natakiwa wewe unayeuliza uulize kwa adabu ili utapata faida, lakini ukiuliza kwa ushindani upati kitu, na ni makosa. Tumesoma kule Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala ametuambia katika Bidayatul, katika adabu za mwanafunzi, ni makosa mwanafunzi kumuuliza mwalimu kuwa maalim, mimi nimesikia haya masala fulani anasema hivyo, wewe unasemaje? Hapana, kwa sababu utakuwa unampima maneno aliyosema mtu na yule mwalimu wako, haitakiwi. Na hakuna kitu kikubwa katika ilmu kama adabu. Adabu ndo kubwa kabisa. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walikitabi, na kutoa nasaha kwa kitabu chake, wali rasulihi, na mtume wake, wali aimmatil muslimin, na kwa viongozi wa Kiislamu wale wanaosimamia Waislamu, wa amati, na Waislamu wote wa kawaida. Rawahu Muslim. Wa hadha kitabun, anasema Imam Haddad, na kitabu hiki allafnahu, tumekitunga, wa jama'na fihi, na tumekusanya ndani yake, nubadhan, sehemu fupi fupi, minan nasaihi dinia, katika nasaha za ndani ya dini, walwasaya alimania, na wasia za imani, wa qasadna bidhalika, na tumekusudia kwa hilo. Maanake hapa anatuambia nia yake nini? Annafa walintifa, ushafahamu bwana, kunufaisha na kunufaika, watadhakur watadhkir, na kukumbusha na kujikumbusha, lianfusina, sisi nafsi zetu, waliikhwanina, na ndugu zetu, minal muslimin, katika Uislamu. Waqad ja'alnahu biibaratin sahlatin qariba, na tumeijalia kwa ibara iliyokuwa nyepesi tena yenye kukaribia ufahamu. Shafahamu bwana. Wa alfadhin salisatin mafhuma, na lafdhi zilizokuwa nzuri tena zenye fahamika, kwa sababu mengi yaliyokuwa ndani ya kitabu hichi ni ukiitizama kwa mwenye kusoma Ihya Ulumuddin na kitabu hichi, basi atakuta hii ni mfano wa ufupisho wa Ihya Ulumuddin. Wengi walikuwa kule amo ndani, lakini huku iko kwa ibara nyepesi, kwa ufupi zaidi. Kule ameeleza kwa urefu zaidi, na Imam Ghazali lugha yake wakati mwingine na kwa ngumu ya mustawa hali ya juu, lakini al-Imam Haddad rahimahullah ta'ala anatizama nasema na nani. Wakati ule Imam Ghazali anaandika kitabu kile cha Ihya Ulumuddin, watu waliomzunguka na katika zama zake wamejaa maulama, majabali, magogo, lakini Imam Haddad kaona hichi mimi nataka kuwaambia nini watu wa kawaida. Ndio maana akaweka lugha nyepesi kabisa, hakuna neno hata moja humu la kusema hili neno ukalitafuta kwenye kamusi, hakuna. Sisi tumefahamiana hapa eh? Hata yafahamuhu alkhas walam, mpaka wafahamu wale watu wa ilmu na watu wa kawaida, min ahli limani walislam, katika watu wa imani na Uislamu. Wasamainahu, na tumekiita kitab an-nasaihu ad-diniya wal wasaya al-imaniya. Nasalu Allah ta'ala, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaj'alahu khalisan liwajhi al-karim, ajalie kukusanya huku au kutunga kitabu kama hiki kiwe ni khalisan, yenye ikhlas, liwajhi al-karim, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa muqarriban, na kiwe kitabu hichi ni sababu ya kujikurubisha ila jiwarihi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi jannati na'im, katika pepo, wa ya'dhuma an-naf'a bihi, na aeneze manfaa ya kitabu hichi lana, kwetu, walikafati ikhwanina min almu'minin, na kwa waumini wote. Fa innahu waliyu dhalika, kwani yeye ni mweza mtawalio wa hilo, walqadiru alayna, mweza wa hilo. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, na bora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasbuna Allah, yeye ndo wa kumtegemewa, ni'mal wakil, na bora wa kutegemewa ni yeye. Wama tawfiqi illa billahi, na haikuwa kuwafikisha kwangu ila kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake ndo nimemtegemea na kwake ndo kurudi. Aya pekee ya taufiki Qur'ani, ndani ya Qur'ani nzima taufiki imetajwa sehemu moja, ndo aya hii, wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, surati Hud. Ndo aya pekee ya taufiki iliyotajwa ndani ya nini? Qur'ani. Hii ni kuonyesha kwa taufiki ni kitu aziz, ni kitu tunu, na ndio maana kwenye Qur'ani haikurejewa rejewa, imetajwa sehemu moja tu, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wallahu a'lam. Tunaishia.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل
أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم.